Mengi yanaendelea kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na KAJALA, lakini tuanze na hili ambalo amelifanya Stan Bakora kwa kuprint kabisa t-shirt ambazo zina picha ya Harmonize pamoja na KAJALA, lakini pale kwenye picha hiyo kaandika KAJALA rudi kwa Konde. Hii ni t-shirt ambazo ameziprint Stan Bakora, mmoja kati ya wachekeshaji na mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana. Na Stan Bakora bana ni rafiki yake sana na Harmonize, lakini pia ni rafiki yake na KAJALA. Kwenye hizi t-shirt kuna maneno nyuma yameandikwa kwamba samehe 7 mara 70, Mathayo 18 mstari wa 24. Hizi ndo t-shirt ambazo kwa mara ya kwanza Stan Bakora ameweza kuziprinti kwa ajili ya kuendelea kupiga ile kampeni ya KAJALA amsamehe Harmonize. Sasa tunafahamu pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafuatilia sana kwa wale ambao wamekuwa wakimsupport ili aweze kurudiana na KAJALA. Tulimuona yule kijana ambaye aliprinti ilikuwa ni picha na Harmonize akaweza kumpa dili za kutengeneza picha zaidi kwa ajili yake yeye pamoja na KAJALA. Sasa Stan Bakora kwanza ameandika haya maneno kabla ya Harmonize kuweza kutoa shukrani kwa kile ambacho ameweza kukifanya Stan Bakora, mchekeshaji huyu. Stan Bakora amesema kwamba Harmonize ni rafiki yangu sana tu, lakini pengine kuna wakati KAJALA amekuwa rafiki yangu zaidi. Katika hali hiyo napata ugumu sana kuchagua upande, hasa kuwa upande wa Konde, lakini katika hili nasimama upande wa Konde. Harmonize anatupa funzo, anaonesha ukomavu wa kiume sana, anaonesha kwamba wanaume wenye upendo wa kweli bado wapo. KAJALA rafiki yangu, Biblia unaoiamini imeandika juu ya msamaha. Kasome Mathayo 18:21 mpaka 22. Kama maneno yetu wanadamu hayakushawishi, rudi kwenye maelezo ya muumba wako, Baba yetu unayemuomba kila siku atusamehe sisi kama tunavyosamehe waliotukosea, kuonesha kwamba haya yanatoka moyoni mwangu. Nimeweka ujumbe kwenye t-shirt na kuomba tena KAJALA rudi kwa Konde kuanzisha familia, muijenge katika jina la upendo wa dhati. Lakini kabla ya hayo Harmonize aliweza kumshukuru Stan Bakora. Stan Bakora pia amepiga hii kampeni kwa kiasi kikubwa sana. Aliweza kuposti picha ya KAJALA pamoja na Harmonize akasema hivi: mara nyingi tunaongea utani, tunacheka, lakini kwa hili naomba nieleweke kwamba namaanisha. Suala la Harmonize kumwomba msamaha KAJALA limefika mahali linagusa sana. Harmonize ananifundisha kitu cha tofauti sana isee. Kwa hadhi yake, jina lake na kila kitu, anaweza kupata wanawake wengi tu. Anaweza pia kuwa na kiburi aseme haombi msamaha, lakini angalia anachokifanya kwa KAJALA. Huo ni utu. Dini zetu zote zinatufundisha kuomba msamaha, zinatutaka pia kusamehe. Hivi kwa Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angesamehewa? Ni nani ambaye angesimama? KAJALA, kwa kuwa Harmonize ameomba msamaha kiasi hiki, rudisha moyo nyuma mwanangu, sana Frida, samehe 7 mara 70, tumpishe shetani apite. Acha mapenzi yashinde, achana na maneno na hofu kwamba watu watakuonaje. Harmonize ameweka mbali hiyo hofu. Mapenzi ya dhati yamemuongoza, hakuna aliye mkamilifu. KAJALA, go back Frida, msamehe Rajabu. Haya ni maneno ambayo ameweza kuyatumia mchekeshaji Stan Bakora kwa ajili ya kuweza kumwombea Harmonize msamaha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameweza kutengeneza kuprint picha kwa ajili ya Harmonize pamoja na KAJALA kama ambavyo unaziona hapo kupitia hii video. Nikukumbushe tu kwamba endelea kubaki na sisi kwa ajili ya update zaidi, lakini pia tunakuwa tunakusogezea kila ambacho unakipenda zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kutufollow huko kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.